Unrotten seed implies something that is fresh, viable, and full of potential, capable of growing and flourishing. At some point in life, everyone lacks something. It is only through helping that our lives become fulfilled. The way we are today is because one day somebody sacrificed something for us. By doing so, we are planting an unrotten seed within them. Let's keep planting the unrotten seed. This is a calling of help as unrotten seed.
Inauma sana, moyo unauma, naumia sana. Watoto wameniuliza maswali magumu sana. Jeraha la moyo wangu linazidi kuwa kubwa zaidi. Kila mwaka nanyonyesha mtoto mgongoni, mwingine tumboni. Ndani ya muda mfupi nina watoto watano. Mwenyewe niliolewa nina miaka 12. Nyumba yenyewe ndogo, makuti yamechakaa. Mvua ikinyesha, maji yote yanaingia ndani. Chakula.
Mama, sioni.
Auoni? Naona? Andika hii hapa hivi. Andika raha. Andika raha naendelea kupika.
Kibejuro rebedo.
Sema para radio.
Eh, rebedo. Mwalimu Isara ni shaba.
Utaenda kuchunga, wewe unafanana sana kuchunga.
Lakini kaka, watu wasema shule ni nzuri. Nataka niende shule. Na mvua hii unataka mimi nikachunge? Mimi sitaki. Mimi nataka kwenda shule.
Wao walisema usishawishike na vitu vya kwenda kusoma.
Kwenda shule unapata akili kuliko kuchunga, bora uende shule.
Kwanza mimi nawashangaa nyie, nilikuwa nasubiria nyie mkweli, mimi niende zangu mjini, niende nikalinda nikauza madawa, alafu nyie mnataka tena mambo ya kusoma. Nendeni mkachunge.
Kwa hiyo mnaniachia mimi kazi ya kuchunga. Yaani wewe unataka kwenda shule, wewe unataka kwenda mjini.
Wewe hiyo sura yako inafanana kuchunga, nenda ukachunge kule.
Anga kwambia sura yangu inafanana na kuchunga.
Utaenda kwanza, usijibishane na mimi, nitakuchapa sasa hivi.
Kwa hiyo nataka mimi kila mwaka ninyeshewe na mvua. Nyie mkiwa mna starehe na mimi sitaki kuchunga.
Alafu hata kunijibisha nitakuchapa.
Tunataka kusoma yeah. Hatuna wa kutupeleka shule yeah. Mungu tusaidie yeah. Mungu tusaidie yeah. Tunataka kusoma yeah. Hatuna wa kutupeleka shule yeah. Mungu tusaidie yeah. Mungu tusaidie yeah.
Hiyo si uliniambia nikatafute mbuzi. Si nikifanya tu homework yangu mchana uliniambia kama hujaenda kutafuta mbuzi uli. Sasa si nikifanya tu homework yangu mchana hadi ukaja ukachoma daftari langu. Sasa mwalimu ataenda kunichapa kama akinienda tu kunichapa siingii darasani. Siingii.
Polisi, bali angalia mimi. Yeye hajakosea hata kitu chochote kwa mwalimu msambaa huko ndani. Mama usijali, ingia huko ndani.
Karibu, karibu, karibu.
Mwalimu, habari ya siku nyingine.
Nzuri kabisa.
Mwalimu wangu, mimi ana shida. Tena mbuzi yangu imepotea, kitandani imepotea, mungu imeweka macho. Mama alipotoka shuleni aliniambia ana homework ile kazi ya nyumbani.
Nikamwambia inabidi tukatafute kitangila, mbuzi imepotea na mama hayupo. Kaenda kutafuta, tuliporudi giza imeshaingia, alafu kule kwetu hamna cha umeme, hamna cha taa. Nikamwambia hivi inabidi uandike, alafu mimi nikumulikia na kijinga cha moto. Baadaye nikiwa namulikia, daftari ikaungua. Mwalimu wangu akaambia mwalimu wangu. Mwalimu wangu naona
Hii mimi
imeungua, lakini bahati mbaya.
sio cha msingi utakuwa uende kajadiliana na mume wako kuhusu mtoto aje bodi. Sababu mara kwanza nilikusaidia daftari ndio ile naenda kulichoma. Na vitu na mahitaji yanayohitajika huku bodi, unatakiwa wewe ununue godoro.
Godoro kwa nyumbani, atakuja nayo kesho hapo.
Na kuna mafuta ya kupaka.
Mafuta hapo nyumbani, kuna mafuta ya kondoo.
Mafuta ya special.
Special hata ya mafuta ya kondoo ni special.
Na kuna bado ada.
Hebu taja ada shilingi ngapi?
Awamu ya kwanza utalipa 600,000.
Awamu ya kwanza na kuna awamu ya pili 600,000 nyingine. Eta nyingine.
Na kuna madaftari,
Kabisa hiyo.
penseli, peni.
Peni? Nimeenda beseni na peni tena? Haya.
Kwa hiyo atabaki hapa shuleni.
Lakini sasa anakuja nyumbani baadaye. Asante. Saidia. Kabisa saidia ni kazi ya Mungu.
Haina shida.
Asante. Mimi napeleka nyumbani.
Hii ibaki.
Haya, kwaheri mwalimu.
Sawa.
Siku njema kabisa.
Sawa.
Sawa baba.
Oh.
Naona.
Oh.
Kuna jambo ambaye nakusanya hapa nyie wasee wa kijiji hiki.
Eh.
Kuna jambo fulani ambaye mbaya kabisa ambaye mzee Kisongo ameonyesha kwangu ambaye sipendi. Sasa hiyo jambo huyu mzee Kisongo anakumbuka siku nimeenda pale kwake. Ameanzisha hizi mambo ya kwenda shuleni, shule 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 kupeleka watoto. Naenda kumuuliza sasa mzee Kisongo anaanza ameharibu kabisa hizo mila. Na akanitukana mimi, akaanza kunipiga. Nikamwambia hiyo kikao kuna siku tutakutana kama sisi hapa tutaitana kabisa. Na siku rasmi ndio hii hapa.
Eh.
Na napenda kabisa nikimkaribisha mzee Kisongo. Mzee Ngariri, kwa sababu mimi sipendi kabisa mambo ambayo anafanya mzee Ngariri.
Eh. Huyu mzee Ngisongoi ambaye amevunja utamaduni na kabila zetu. Inabidi kabisa tumpe adhabu ambayo atakairudie.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Inabidi alipe ng'ombe 20, alipe soda, alipe akuletee nguo hata mashuka. Kabisa anunue kila kitu aisee.
Kabisa.
Maana yeyote atakayefanya hivi katika mila zetu inabidi achukuliwe hatua zaidi. Naomba nirudishe kwa laigwanani wetu.
Sasa mimi tu cha kuongezea ni huyu jamaa kumpiga faini kabisa ambaye huyu mzee Ngariri amesema. Kwa hiyo huyu tutampiga faini ambayo imenona kabisa.
Kabisa.
Na kabisa na mwingine amesikia hayo ambayo anaongelea. Napenda nikikukaribisha wewe utaongea nini? Nataka tukusikilize wewe, karibu.
Hata watu wenyewe ukiangalia watu hiyo shule yenyewe, hiyo shule ya kanisa imetoka mbali.
Bye. Bye.
Sasa mimi najua imetoka kule hata sijui huko Dar es Salaam huko inakuja kujenga hapa kijijini. Hiyo uone kweli ni bahati. Mimi endelea tu kusema kwa sababu hata uone. Na mimi nimesema hiyo shule ya kanisa Anglikana italeta maendeleo katika kijiji, inafundisha roho mzuri, inaeleza neno la kiroho.
Bye.
Hata kuna kipindi mtoto wangu alikuja nyumbani siku moja, nikaambia mimi ya kwamba kuna kitu sikumaliza. Ikakuja mimi nasikia usiku wewe naomba. Na mimi mzee hilo jambo nimesema sikubali nalo, na hiyo faini ambayo mzee Sangariri ameongea, mimi silipi hiyo faini ya huyu mzee Sangariri, hiyo hata sio faini ya mzee Sangariri, ni faini yenu hiyo yote, kwa sababu unajua kabla hujakuja kwangu kuendesha kikao umewapanga wazee wako.
Sasa hapa tunapoelekea tunapigana.
Tupiganeni.
Tunaelekea yaani ugomvi itaelekea
Kabisa. Sasa ianze sasa hivi, ianze sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Hata
Kupiga kabisa. Kwanza mimi acha kabisa niondoke. Mimi sitaki
Musa, acha mimi nikate. Musa Sangita
Sasa polisi moja wote. Mshikaji wote
Polisi gani? Wakati
inashikwa hivi. Na yesi kabisa. Yaani tunakatakata hiyo mtu. Nauana.
Mnauana.
Jamaa hautoshelezi kunisomesha, naamini Mungu utanisomesha nifikie utukufu wako Baba. Peke yangu mimi siwezi Baba, pendo lako linifunike, najitia moyo peke yangu, naamini uko pamoja nami, naamini uko pamoja nami.
Dini iliyo safi isiyo na hatia inawajali yatima na maskini na wahitaji, wale wenye shida wasio na chakula hata mavazi, wasio na chakula hata mavazi. Dini iliyo safi isiyo na hatia inawajali yatima na maskini na wahitaji, wale wenye shida wasio na chakula hata mavazi, wasio na chakula hata mavazi.
Nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mie, ni kwa neema nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mimi, ni kwa neema Baba Mungu mimi nakushukuru, uliinua watu kwa ajili yangu, wakaona mimi ni wa thamani, maana umeniona mi wa thamani, maana umeniona mi wa thamani. Nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mimi, ni kwa neema nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mimi, ni kwa neema Baba Mungu mimi nakushukuru, uliinua watu kwa ajili yangu, wakaona.
Unasha?
Eh?
Kuroi.
Kwa nini?
Kama nasha, nimeenda kule kwa Mzee Mila kuomba ile pesa ile ada mtoto shuleni. Sasa ile mzee amekataa kabisa, ameniambia mimi simsaidie shule kwa kulipa mtoto wa shule, kwa msaidie vitu vingine vya nyumbani, kununulia chakula, mbuzi, ng'ombe. Lakini kumlipia mtoto shuleni amekataa kabisa, anasema sitaki. Mimi nimsaidie vitu vingine, lakini vya shuleni sitaki kabisa.
Sijui amekuwa wapi. Walimu pale kwenye ile shule naelewa, mwalimu tarana hela ara sita kusomesha mimi. Anatusaidia. Anapeleka mtoto wake pale anaenda kusoma.
Sasa hivi kuhusu godoro mtoto kulalia shuleni.
Yeye wewe tena nakwama tena. Kuna ile godoro yetu pale ndani, ile godoro yetu, ile godoro ambayo Mungu ametupa, ile ambayo hajatengeneza na Mungu. Unajua ile godoro?
Eh.
Ala tunashinda ng'ombe, tunakula, tunapata na faida nyingine. Na godoro tunapeleka.
Hapo nimekuelewa. Basi tukakunja vizuri, tuwapeleke mtoto akalalia shuleni.
Na kusanya mzuri tunapeleka. Tena unaenda kuangalia magodoro ambayo imetengenezwa huko na Moro. Kuna godoro ambayo imetokana na ng'ombe.
Yeah.
Ya. Na kwa maji ngoja tukachukue bwana.
Twende, tunaenda kabisa.
Eh?
Tupelekee mwalimu huko.
Sasa hapa hivi sasa akilala hapa ni bado.
Eh.
Sasa ile moro ile akilala bara ile hakuna ambayo imetengenezwa na kwenye na mbele kiasi. Hapo hii godoro kule Ulaya hamna. Hadi godoro kilalia jamani. Yara wara godoro hakuna mtu anajua. Ni kabisa. Hata mwalimu kama la kasoda na kukusia. Au unaonaje? Ile godoro ni mzuri.
Uta vizuri, tumpelekee mtoto akalalia shuleni.
Kuja tunapeleka. Kama hataki atoe kwake.
Kuja mzuri.
Shida ya nini? Yaani wewe unarudia kabisa ya kwanza ningekuwa msawa nina nikupiga kidogo.
Kwa kweli.
Sasa hapo ndani.
Kila Ulaya je kulalia je. Kiara shida ni wale viongozi. Naenda kulala salama. Hakuna kukatakata na kunguni. Kama ile korona mengi kunguni naingia. Hii ni fulani. Ni mzito.
Nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mimi, ni kwa neema. Nipo shule mie, ni kwa neema ninasoma mimi,